Karibu katika mchezo mwingine wa Tanzanite Pre-Season International Tournament 2025, mchezo wenye hadhi ya ligi kuu ya NBC. Ni Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons, lakini timu zote mbili zinajongea uwanjani kwa ajili ya kuoneshana makali. Tuone leo atakuwa na kipi cha kutuonesha. Abdallah Mwinyi Mkuu ni mtafsiri wa sheria 17 za kabumbu eneo la kati moja. Hiki ni kikosi cha Coastal Union ambacho anaanza leo. Bakari yuko na Cleophas Anthony Mkandala. Hili ni benchi la Coast. Al Amer, kocha msaidizi ambaye amebaki hapa katika kufikia malengo ya kile alichojifunza kwenye uwanja wa mazoezi. Wageni katika mchezo huu, kocha Shabani Mtupa, huyu aliwahi kuhudumu Ruvu Shooting na sasa yupo. Tusubiri kuona tu wametuandalia kitu gani katika mchezo huu. Karibu sana Tanzanite Kwaraa Stadium. Karibu sana Tanzanite Pre-Season International Tournament. Ni Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons. Ni umiliki wa Geoffrey Balugu Manyasi kwa Cleophas Anthony Mkandala. Mkandala off target. Cheza nzuri lakini mambo yamekataa. Sasa Bianca anauongezea mwendo. Geoffrey Balugu Manyasi. Balugu Manyasi! Haikuwa nyepesi bwana. Liachia mkwaju ule. Kimbizwa Bakari Msimu, mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul. Hapa alifuatwa na akakwamishwa. Anasema ilete Gladi Lasa. Kiala anaiweka chini chini ile, lakini nakamatwa na Mbisa. Masudi Abdallah Ahmad anaochukua mpira wa haya, Mtumbuka amekwenda mbali sana ule. Kari Cleophas Anthony Mkandala, wow, nice pass nzuri mno hii. Aidan Rasmus, Mateo Andrea aliwekewa pasi nzuri na Cleophas Anthony Mkandala. Pasi nyingine mara ya pili anatoa pasi ya kufanana chia mkwaju ule na deflect anaifuta Chuma Ramadhani mgeni, na mwamuzi anasema hapana, amechezewa ndivyo sivyo. Baada ya kuwa ameudaka mpira ule akaguswa, alipanchi ilikwenda bwana, na akaenda kuthibitisha mwisho Youngson. Hapa ndipo Mwenda amefikisha mali ile, itaishia wapi? Jaribu kutafuta chia mkwaju ule anaufuta Chuma Ramadhani mgeni, inakuwa ni kona, kwenda kuchonga kona. Haikuwa rahisi hii kwa golikipa, lakini akafanya anachoweza kukifanya na amefanikiwa. Peleka mpira ule ambao unachezwa helele na ikamata tena golikipa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Amecheza Mtibwa Sugar pia ndiye ambaye ametambulishwa mchezoni kuchukua nafasi ya Abdul Karim Segeja. Yeye ni kupimana nguvu tu, amewekwa chini na mwamuzi anasema hapana, hiyo ni foul, na anatakiwa kuwa makini sana, pengine ana kadi ya njano huyu. Gladi Lasa Kiala jaza mpira ule unaokataa Tanzania Prisons. Vijana wa TDS, taifa la kesho, vijana wenye maarifa makubwa sana. Jonathan Ulaya, Jonathan jaribio lake lile alijazaa matunda. Shabiki wanafurahi kweli kweli, lazima kuna kihoja hapa, huwa hayatokei bahati mbaya haya. Imeshindikana. Mali ni ya Coastal Union. Haroub Mohamed wamekabana wao wenyewe. Chanongo alikuwa ameukota dodo kwenye mchungu wa Chanongo, amefanya walau iwe kona sasa. Walitoa boko hapa Coastal Union katika ulinzi, ikawa ni fursa kwa Chanongo kufanya jaribio. Chanongo tumbukiza mpira ule unagonga mwamba, bado nafasi nyingine kwa Prisons. Haya, Neva Kabona achia mkwaju ule unakataa. Coastal Union bado hapa na pale, ilitumbukizwa kona ile ambayo iligongwa heda iliyogonga mwamba, wakapambana pambana Tanzania Prisons, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda, na ndipo akafanya jaribio la shambulizi.
La kushtukiza Coastal Union, mpira ambao aliokewa Mateo Ramadhani Shaabani, tumbukiza cross ile, cheza, lakini ameshindwa kujaza vema mpira. Bona Neva Kabona aliukosa ule mpira, aliugusa kidogo mno. Mpira kwenye umiliki wa Prisons, Jeremiah anatokea, lakini golikipa amekwenda kucheza, yuko chini golikipa. Shughuli ni pevu kweli kweli. Nini kilitokea? Aligongwa eneo la kichwa upande wa kama shavu hivi, kushoto kwake kuna namna aligongwa, ndiko anajisikilizia zaidi ama hii hapa move iliyokuwa kwa na contact ambayo inaonekana eneo la juu ya kichwa. Jeremiah Juma Ali Mgunda ndo alimgusa golikipa, inaweza ikawa ni kilio. Oyo wameanzisha haraka haraka, Robert Pius, Robert vivu wa kulima, na ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira Robert Pius. Takwimu kwa dakika 90 hizi hapa, mashuti ambayo yalilenga lango ni mawili kwa Coastal Union, manne kwa Tanzania Prisons. Mashuti ambayo ya kulenga lango ni 6 kwa Coastal Union, matano kwa Tanzania Prisons. Umiliki wa kabumbu ni asilimia 57 kwa Coastal Union, 43 kwa Tanzania Prisons. Coastal Union 0, Tanzania Prisons 0.